Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland TV popote pale ulipo, katika mwendelezo wa taarifa hizi za ujenzi wa jengo la ofisi kuu unaoendelea katika makao makuu ya kanisa la Africa Inland Church Tanzania AICT Makongoro jijini Mwanza. Mapema hii leo, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kitaifa Mhandisi James Kilaba akiambatana na katibu mkuu wa AICT mchungaji na mwalimu Josephales Mtebe wametembelea jengo hilo na kujionea hatua mbalimbali zinazoendelea, ambapo hatua inayofuata kwa hivi sasa ni ya uwezekaji, upigaji lipu na uwekwaji vioo. Hii ni Inland Media TZ na jina langu ni Catherine Mniko. Karibu tutazame.
Ndugu wadau wa ujenzi wa Inland House ambayo ni ya kanisa letu la AICT. Hapa ni makao makuu ya Africa Inland Church Tanzania Makongoro, ambapo jengo hili ambalo linaendelea na ujenzi ni kwa ajili ya ofisi na matumizi ya uwekezaji ya makao makuu au ya kanisa letu la AICT. Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya ujenzi ya kanisa, mimi jina langu ni James Kilaba, mhandisi, na leo nimekuja kuendelea na ukaguzi wa shughuli inavyoendelea. Nimefurahishwa na kutiwa moyo kwa sababu kazi ambavyo imebaki ambayo inaanza leo ni ya uwezekaji. Leo hapa tayari vimeshashuka vyuma kwa ajili ya kusuka na baadaye kuweka bati. Kazi hii inaanza leo na tegemeo letu ni kwamba wiki ijayo iwe imekamilika. Kwa tutakuwa tumewezeka jengo hili kama ambavyo mnaona, tuko floor ya mwisho kabisa, floor ya 4. Na floor hii iko wazi kwa maana ya kwamba kutakuwa na ukumbi wa kisasa wa mikutano. Kwa hiyo kinachoendelea hapa, kazi ya uwezekaji awamu hii ambayo itajumuisha uwezekaji inakadiriwa kugharimu takriban milioni 40 ikiwemo na gharama za ufundi. Ndugu zangu, baada ya kuwezeka, kazi ambayo itafata kwa haraka kabisa itakuwa ni ya kupiga lip, kufanya plastering. Na plastering itaanza chini mpaka huku juu. Na Mungu akitusaidia tukawa na hela hii, basi kazi yote itafanyika kwa pamoja, kwa mara moja. Kwa maana hiyo hatutaanza kwa floor baada ya floor nyingine, tutafanya kwa pamoja. Na sambamba na kufanya plastering, tunachotegemea ni kuweka vioo vikubwa vyote kuanzia chini kwenye maeneo ambayo yanahitaji yawekewe vioo. Yote hii inahitaji fedha. Kwa hiyo mimi wito wangu kwetu sisi wana AICT, marafiki zetu na wadau wapenzi wa maendeleo na ambao tumeshikana mkono tangu tuanze kazi hii, tuikamilishe kwa furaha, tuikamilishe kwa amani, lakini tuikamilishe kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo niwakaribishe tuendelee sasa kubadilisha ratiba zetu za uchangiaji ili mwezi huu ambao tunapigana uwe mwezi wa mwisho wa kukamilisha kazi hii, na mwezi wa 8 tuendelee na hatua za ukabidhiaji wa jengo na pia kufanya unakshi wa kule nje, uboreshaji wa mazingira. Basi tuchangie kwa kubadilisha ratiba zetu ili tutoe kwa haraka kazi hizi zifanyike sambamba. Mungu awabariki. Niwakaribishe tena tukamilishe kazi yetu ili tuwe na matumizi bora ya eneo hili, na kanisa litatukuzwa, Mungu atatukuzwa kupitia jengo hili na kupitia kanisa letu. Asanteni sana, Bwana awabariki. Amina.
Watumishi wa Mungu, tunamshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo kazi hii kubwa ya kanisa letu inaendelea. Tuko hatua ya mwisho kabisa katika ujenzi wa jengo kwa mfumo wake wa jumla, na sasa siku ya leo tunaanza rasmi maandalizi ya kazi ya uwezekaji. Tumekwisha nunua vifaa vyote tunavyovihitaji kwa ajili ya uwezekaji, na kwa hivyo tunadhani ndani ya muda mfupi tutakuwa tumekamilisha kabisa kazi ya uwezekaji, na tutaanza sasa kupiga lipu Na kuendelea kufanya migawanyo mbalimbali ambayo tunahitaji kwenye jengo, kufanya shughuli za umaliziaji. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa kanisa, mababa askofu, lakini pia wachungaji wasaidizi wa maaskofu, makatibu wetu wa dayosisi zetu zote, viongozi wetu, wachungaji wenye viti wa majimbo, makatibu wa majimbo, viongozi wa ngazi ya pastoreti, kanisa la mtaa, lakini waumini wote wa Africa Inland Church Tanzania kwa mshikamano mkubwa ambao tumeuonesha. Sasa hivi tuko katika hatua ya kuhakiki kila mtu alifanya nini kama vile ambavyo tulipata maelekezo ya Baraza la Utendaji la Sinodi Kuu. Niwashukuru wale wote ambao wameitikia zoezi hili la uhakiki wa madeni na michango na wale ambao wameendelea kutoa, na kwa kweli haya ndiyo yamewezesha kazi hii ya uwezekaji sasa kufanikiwa na hata kuanza hatua zingine. Mungu awabariki sana, niendelee kuitisha mshikamano wa kanisa letu ili tuendelee kufanya vizuri sana. Naomba engineer mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi ni mtambulishe kwako. Ndugu yetu Ibrahimu ndiye engineer wetu, fundi wetu ambaye atatusaidia katika kazi kubwa ya kuweka paa letu kama ambavyo tumekubaliana kufanya. Nimekuwa na mazungumzo naye na kiongozi wetu wa site Engineer Musobi pamoja na Engineer Kato, kwa kweli kuelekezana ni jinsi gani tungependa kazi hii ifanyike kwa haraka, kwa ubora, kwa umakini mkubwa, kwa uaminifu mkubwa. Na yeye kwa kweli ametuahidi na ameonyesha kuwa anao utayari huo na moyo wa kufanya. Nikupe nafasi sasa kama kuna chochote ungependa kumtia moyo au kuuliza ili tuweze kuwa kwenye ukurasa mmoja.
Mimi nikushukuru sana Katibu Mkuu, lakini nimshukuru sana sasa tumuite mtendakazi.
Tuna kazi.
Mtendakazi wetu katika hatua ya uwezekaji. Kwa kweli kama ambavyo tumetembelea jengo mpaka kule juu, tunahitaji uwezekaji wa wenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia uwezekaji ule uwe ni wa kudumu, usiwe wa muda mfupi.
Ndiyo engineer. Ndiyo.
Kwa hiyo material inavyowekwa iwekwe kwa unadhifu kama ambavyo ubora unahitajika kuwa.
Ndiyo.
Ni jengo ambalo ni tofauti na majengo mengine ya biashara yaliyokaa sehemu zingine.
Mengine.
Hili liko ni sehemu, ni jengo la Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo liweke kama ambavyo tumekubaliana, na muda pia tungependa sana, na ulisema wiki moja utakuwa umeshamaliza.
Ndiyo. Ndiyo. Kenchi wiki moja
Halafu na
Kutakuwa na kazi ile ya kumalizia ile mitaro.
ya kupandisha kuweka zile zedipalini, hiyo kazi itatuchukulia wiki 2 tu.
ndio wiki mbili.
Ndiyo.
Kwa hiyo mpaka kuwezeka tunatarajia wiki tatu tutakuwa tumeshamaliza kuwezeka, na ndio matumaini yetu kwamba wiki tatu, na leo kwa sababu ni tarehe 5, ni mwezi huu tu jengo hili litakuwa limekamilika kuwezeka.
Wiki 3. Ndiyo. Ndiyo. Itakuwa imekamilika.
Basi sisi tumshukuru Mungu kwa ajili yako na tukuombee umalize kazi hii
Amina.